Wanasiasa tulioko nje ya eneo lile, acha serikali izungumze na wananchi walioko kwenye eneo lile. Kule kuna wanasiasa tunazungumza nao na tunawaelimisha. Nyie mlioko nje, concentrate na maeneo yenu ili swala la elimu liende vizuri. Swala la uhamasishaji kwa wanaotaka kuhama wenyewe wafanye maamuzi wao wenyewe bila kushinikizwa. Na tunaomba sana msiwazuie watu ambao wanahama wenyewe, wala msiwatishie kuwafanya chochote wanaotaka kuhama wenyewe. Waacheni wenyewe wafanye kazi zao. Kwa hiyo viongozi wenzangu, waheshimiwa wabunge, ili nimeamua tu kulitamka hapa, tunaweza kuwa kwa namna moja au nyingine labda tunawasiliana nao huko. Kwa hiyo pima mawasiliano yako, hatuzuii mawasiliano, lakini serikali inaelimisha na tutaendelea kuelimisha. Hakutakuwa na nguvu itakayotumika, hakutakuwa na ukiukaji wa haki za binadamu zitakazofanyika kwenye eneo lile, lakini tunatarajia wenzetu walioko pale wataheshimu matamanio ya Watanzania juu ya uhifadhi, lakini uwepo wa utalii nchini kama sehemu ya chanzo cha mapato ya taifa hili, kwa sababu mafanikio tunayopata leo ya kujenga zahanati, madarasa zaidi, yanatokana na mapato kutoka kwenye vyanzo mbalimbali: madini, gesi, kilimo, ufugaji wenyewe, lakini uvuvi kutoka maeneo mbalimbali. Tukiweka pamoja kwenye mfuko wa serikali ndio tunafanikiwa kugawa hiyo keki maeneo yote. Kwa hiyo keki ile pale inaitakiwa pia na Watanzania wengine nao wanufaike kwa uwepo wa mapato kupitia utalii unaopatikana kwenye eneo hilo. Tumefanya jitihada kubwa sana za kuwaelimisha, kuwaeleza umuhimu, lakini nafurahi na wao wanapopata nafasi ya kuchangia wanasisitiza uhifadhi uendelee. Serikali ilitenga eneo kubwa tu katikati ya Handeni, wilaya ya Kilindi, wilaya ya Kiteto na wilaya ya Simanjiro, na huku Korogwe kidogo. Hapa katikati pako tupu panapokadiriwa kuwa na ukubwa wa ekari 400,000. Kwenye zile ekari 400,000 tulizozipima ni ekari 220,000 ambazo zitaanza kupokea wale walioamua kuhama kwa hiari. Na kwenye ekari hizo 220,000 tumeshapima viwanja 2476 mpaka 2500 viko tayari kupokea watu 2476 hizo. Kati ya hivyo viwanja tulivyovipima tumevigawa vya makazi pamoja na maeneo ya huduma maalum. Viwanja vya makazi viko 2070 na tuna viwanja 300 kwa ajili ya huduma mbalimbali. Tunataka kujenga shule, tunajenga zahanati na kituo cha afya kikubwa kwenye eneo hilo, lakini tutaweka na kituo cha polisi. Kutakuwa na miundombinu ya maji na vile vilula vya kuchotea maji. Na hawa ambao wanakwenda kwenye eneo lile tunawapa eneo la kutosha tu. Kila mmoja atapata eneo la ekari 3 kwa ajili ya nyumba. Kila nyumba ekari 3 3.